Kwa kuhakikisha zoezi la sensa ya watu na makazi linafikiwa, ZCTV habari haikuwa nyuma kuhakikisha wanafika maeneo mbalimbali kuangalia vipi zoezi hilo linaendelea, ambapo leo hii tumeanza Mwera, wilaya ya Magharibi A, ambapo tutawahoji viongozi mbalimbali wa shehia hii pamoja na wakazi wa eneo hili.
Jina langu naitwa Silima Hamisi Zaoro, sheha wa shehia Mwera. Tunaendelea na zoezi la sensa hili kama agizo la taifa lilivyotoka, na hili zoezi limeanza asubuhi mapema tu mpaka sasa tunaendelea kama kawaida, na hali mpaka sasa hivi iko salama.
Kwa majina naitwa Riami Amur Habibu, ni askari polisi, kituo changu cha kazi niko Mwera hapo. Kwa upande wa ulinzi na usalama katika shehia yetu hii ya Mwera iko vizuri tangu kuanza kwa zoezi hili jana usiku mpaka tumeamka tukiwa salama, tukiwa shwari katika shehia yetu.
Mali Hamza Kaposa ni mwakilishi mkuu wa kaya wa hapa. Kwa zoezi hili la sensa lilivyofika kwenye kaya yetu limeenda vizuri na taarifa zimekaa vizuri. Kwa bahati nzuri wote tuliokuwa kwenye kaya tupo kwa na taarifa zote zimekamilika.
Jina naitwa Zainab Abdalla Mohamed. Toka nilipoanza katika zoezi hili la sensa siku ya leo, nashukuru wa jamii inajumuika vizuri kwa kiufupi katika zoezi hili. Nashukuru napata mashirikiano mazuri kabisa. Na hivyo.
Kwa jina naitwa Hadija Abdi Salhina, ni mkazi wa shehia ya Mwera Mtendeni, nyumba namba 14. Wakati wa zoezi mashirikiano tuliwapa vizuri, kwa kila anachokihitaji basi tuliwajibika nacho.
Naitwa Rubea Babu Rubea, mkazi wa Mwera Haibari. Tulishaanza kuhesabiwa na tayari tulishaacha majukumu kuachia wanafamilia wetu huko kama taarifa, ili sisi tuliokuwa tuko makazini waweze kutuandikisha vizuri.
Leo ni siku ya kwanza tangu zoezi la sensa ya watu na makazi kuanza, na hapa tunamtembelea kijana aliyekuwa safarini usiku wa kuamkia leo kuona zoezi la sensa ya watu na makazi lilivyomfikia.
Kwa majina naitwa Ahmad Hamisi Mwando, ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro, mkazi wa Arusha. Yaani mimi ni msafiri, nisafiri kutoka Arusha, nimekuja Zanzibar kibiashara na nilifikia loji na nashukuru zoezi la sensa lilinikuta. Ilikuwa ni mida saa 6, waligonga kistaarabu, kutambulisha. Na maswali yalikuwa mepesi sana, sio maswali mazito, ni mepesi, ni maswali marahisi.
Zoezi la sensa ya watu na makazi lina umuhimu mkubwa kama nchi katika nchi ya Tanzania kujua idadi sahihi ya watu na makazi yake. Lakini pia zoezi la sensa ya watu na makazi litaweza kusaidia serikali kuratibu mipango mbalimbali kama vile kutunga sera, lakini pia kupanga bajeti ya nchi. Tumeanzia wilaya ya Magharibi A na hivi sasa tunahitimisha katika wilaya ya Magharibi B Unguja. Mimi ni Muhammad Mfaki, ZCTV Habari.